Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, unionapo bila shaka unatambua kwamba kinachofuata ni kitu gani. Tunaingia mtaani kwa ajili ya kupeleka swali kwa wanajamii. Swali letu la leo linasema kwamba uitajie sura ambayo amesomewa Mfalme Najjash katika hijra ya mwanzo Waislamu walipokwenda. Mfalme Najjash alisomewa sura gani? Hili ndio swali letu la leo, tutalipeleka mtaani, lakini pia fursa unayo wewe hapo kupitia comment hapo chini hapo niandikie alikuwa ni mfalme, ilikuwa ni sura gani aliosomewa Mfalme Najjash Waislamu walipokwenda katika hijra yao ya mwanzo. Mimi naingia mtaani, nyuma ya kamera yupo fundi mkufunzi Sulei, anasababisha mimi na wewe unaweza kuniona, lakini napata kufaidika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida yako mimi naitwa Ahmad Bakari kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Kwa faida ya mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie wewe unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Abdullah.
Yusuf ni mwenyeji wa eneo hili?
Ni mwenyeji.
Sheikh Yusuf, nataka unitajie sura aliyosomewa Mfalme Najjash katika hijra ya kwanza. Alisomewa sura gani?
Sura aliyosomewa Mfalme Najjash.
Katika hijra ya kwanza ile Waislamu walipokwenda hijra wakakutana na Mfalme Najjash, mfalme wa Abyssinia yule. Kuna sura alisomewa kukatokezea kitu fulani. Nataka nitajie ile sura ilikuwa ni sura gani? Haipo.
Sikumbuki.
Uikumbuki?
Nishasahau.
Lakini ilikuwa haipo kidogo.
Ilikuwepo lakini nimesahau, imetoka kichwani kidogo.
So unaendelea kujifunza masuala ya dini? Basi inshallah tuzidishe kasi ili tuweze kufanikiwa inshallah.
Haya inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Thani Muhammad.
Sheikh Thani, nataka unitajie sura aliyosomewa Mfalme Najjash katika hijra ya kwanza. Waislamu walipokwenda hijra ya kwanza akakutana na Mfalme Najjash, walimsomea sura gani?
Alimsomea Suratu Maryam.
Walimsomea Suratu Maryam.
Ndio.
Uhakika?
Ndio.
Uhakika sana?
Ehe.
Mashallah.
Inshallah.
Kwa vile umekumbuka sahihi na kipindi chetu ni Kumbuka Tujifunze. Kile ulichokikumbuka wewe kuna mwingine tayari amejifunza kutokana na wewe na utapata fadhila kutoka kwa Mungu. Lakini ili kuonesha msisitizo na kuiasa jamii kuhusiana na masuala mazima ya kufanya masuala haya ya khairat, masuala ya dini ya Kiislamu, kuna zawadi, na kwa bahati leo nilidharurika kuchukua ile bahasha nikajikuta nimebeba pesa mfukoni. Kwa hiyo zawadi yetu, kamerameni, mbona zawadi sioni au umeondoka nayo dukani? Kuna zawadi hapa. Nayo. Nayo. Hii hapa, samahani kwa kukupa hivi kwa sababu tunatakiwa iwe na bahasha. Hii ni zawadi yako kutokana kwamba umekumbuka sahihi na umetupa jibu ambalo kuwa halina gatigati ndani yake. Asante sana.
Shukran, jazakallahu khair.
Asante, shukran, safari njema.
Inshallah ninyi pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida yako wewe, mimi naitwa Ahmad Bakari kutokea Riyadh TV. Kwa faida ya mtazamaji wa Riyadh TV, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Salim Jabir Hatibu Ali.
Hapa tulipo ni mwenyeji wa hapa wewe?
Hapa sio mwenyeji wa hapa, ila ni mgeni tu hapa.
Kwa hapa ndo makazi kwenye harakati zako za kikazi manake.
Ndio maana yake.
Asante sana. Mimi nataka unitajie sura aliosomewa Mfalme Najjash Waislamu walipokwenda katika hijra ya kwanza. Ilikuwa ni sura gani? Mbona unatikisa kichwa kama unapandisha jini, unanitisha mimi ukitikisa kichwa hivyo. Nataka unipe tu ile jibu kama ilikuwa ni Suratul Baqara, Suratu Mutaffifin au sijui au nimeisahau, kwa sababu ukitikisa kichwa kila mmoja na ufahamu wake, si ndivyo?
Sawa sawa.
Naam, bismillah. Au nirejee swali?
Bora rejea swali tena.
Nirejee swali. Na swali nasema hivi, unitajie sura aliosomewa Mfalme Najjash katika hijra ya kwanza. Waislamu walipokwenda hijra ya kwanza kuna sura walimsomea Mfalme Najjash, kikatokea kitu fulani. Sasa nitajie ile sura tu ilikuwa ni sura fulani.
Kiukweli sijui bado.
Hujui. Ikitokezea fursa, sisi Riyadh TV tunakudhamini kwenda Saudia kujifunza masuala ya dini. Upo tayari kujifunza tena masuala ya dini ya Kiislamu?
Ndiyo, niko tayari.
Asante sana, nikushukuru.
Haya, shukran kutoka kwenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Ibrahim Tabu Haji.
Ni mwenyeji eneo hili?
Ndio.
Ibrahim, nataka nitajie sura aliyosomewa mfalme Najjash katika hijra ya kwanza ilikuwa ni sura gani?
Hapo itakuwa pagumu sana hapo sasa.
Naam, sijakusikia vizuri.
Hapo kwanza itakuwa ni pagumu sana kidogo. Naona sijafika sura hiyo hata siku moja.
Hujafika sura hiyo ambayo kasomewa mfalme Najjash. Unasoma Qur'an?
Nasoma lakini sio sana kama hivyo.
Tuendelee kujifunza basi inshallah masuala ya dini tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Haya, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani ustaz?
Naitwa Kasim Maalim Juma,
Kasim Maalim Juma, ni mwenyeji wa eneo hili?
mwenyeji wa nyuma hapo kidogo, maeneo ya Mto Barafu au Minanasini.
Okay, shukran sana. Maalim, nataka unitajie sura aliyosomewa mfalme Najjash katika hijra ya kwanza ilikuwa ni sura gani?
Ni Suratu Maryam.
Na Suratu Maryam.
Naam.
Uhakika?
Uhakika kabisa.
Mashallah, kwa vile umepatia jibu letu sahihi, kuna zawadi hapa ambao kwa ajili yako. Kwa hiyo tutakupatia ili iweze kuleta hamasa kwa wengine zawadi yetu hiyo inshallah.
Mashaallah.
Lakini kwa bahati leo nilisahau kutoka na bahasha, kwa hiyo nitakupatia hivi hivi mkononi kawaida, lakini pia uniwie radhi kwa sababu ni zawadi yako. Sasa itabidi nikupe kwa hivi hivi. Hii ni ya kwako nusu yake hiyo, maanake mimi itabidi unirejeshee nusu ya hiyo inshallah.
Asante.
Unajisikiaje kwanza kufanikiwa? Hujatarajia, tumekukuta njiani tu ghafla.
Najisikia fahari sana.
Unawaambia nini vijana wengine ambao pengine wanakuwa hawaleti ushirikiano katika kufanya masuala ya dini iende mbele?
Kiufupi na wao washiriki, kwa sababu jukumu hili si la Waislamu wale ambao kuwa wanasimamia sekta za dini tu, bali ni Waislamu wote. Kila ambaye kuwa ni muumini basi katakiwa naye ashiriki katika swala hili la maswala ya khairat, kama alivyosema Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umma wetu huu umekuwa bora kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na kwa vile saa hizi tunaona kwamba maasi yamekithiri, kwa hiyo tunatakiwa sote tufanye juhudi kwa pamoja ili kuyakataza mambo kama haya.
Shukran sana.
Haya, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi, nataka unitajie sura aliyosomewa mfalme Najjash katika hijra ya kwanza. Alisomewa sura gani? Unasoma Qur'an?
Ehe, nasoma.
Unazijua zile sura zilizokuwepo katika Qur'an yote nzima?
Hapana, nazijua baadhi ya nyingine nazijua, nyingine sizijui.
Hujamaliza mashafu.
Ehe, sijamaliza.
Kwa hii sura aliyosomewa mfalme Najjash unaijua ama huikumbuki vizuri?
Hapana, sijui.
Bado unasoma madrasa mpaka sasa hivi?
Ehe.
Basi inshallah tuendelee kujifunza masuala ya dini tuweze kufanikiwa hapa duniani na kesho akhera inshallah.
Amina. Kwa sote.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umepata kujifunza, lakini pia umenufaika kutokana na kile ambacho wanajamii waliokuwepo mtaani wameweza kutufikishia leo kupitia Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masuala ya dini ya Kiislamu kama kawaida, na tulilipeleka swali mtaani, swali ambalo lilikuwa linasema kwamba ututajie sura ambayo alisomewa mfalme Najjash katika hijra ya kwanza. Wapo ambao wamebahatika kupata na kuondoka na zawadi kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Mimi niseme kwamba jibu sahihi ni Suratu Maryam. Suratu Maryam ndio sura ambayo alisomewa mfalme Najjash katika hijra ya kwanza. Bila shaka umepata kujifunza, umenufaika, lakini pia umetaalamika kupitia Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kutokana na kile ambacho wenzetu wanakikumbuka. Hadi kufikia hapa niseme kwamba wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu, wa salamu alaikum wal afwa minkum.